Hebu kura zaja, hii ni 2026.
Naam. Kweli.
2027 ndio tutakuwa tumeingia katika kindumbwendumbwe cha kura Hapa Kenya.
hapa Kenya. Naam.
Tuwape mwelekeo vijana wenzetu, wazee wenzetu, wazazi wenzetu, wananchi, tuwape mwelekeo. Unakuja wakati wa kura, wafanyeje?
Angalia Sheikh Mwakidudu, shukrani. Wajua nimesema kule nyuma tu watu wamefanya makosa. Manake tuna viongozi ambao mimi katika hii pwani mimi niliwaona Walipita kama marehemu Mzee Juma Boy ambaye babake seneta huyu Issa Boy.
walipita.
Natoa mfano tu. Niliona Ibrahim Marua. Hawa walikuwa wazee hawakusoma.
Kweli.
Lakini walikuwa wanashikilia umma. Wani wanakufa na watu wao.
Kweli kweli kweli.
Hivi sasa shekhe, watu kama wale mimi sijawaona.
Kweli kweli.
Na kule kulikuwa na Karisa Maitha. Alikuwa amejaribu yule bwana kule sehemu za Kisauni. Sasa hawa wazee hawajatokea mfano wao.
Okay.
Sisi tuna madigrii, tuna ma PhD, lakini balaa tu, hatuna lolote. Sasa shekhe, unaona katika kutoa mwelekeo, kila kiongozi shekhe ana sera zake.
Kweli.
Sera huletwa kabla hajachaguliwa. Hata anaingia kwa anasema, na mimi nikichaguliwa afya nitaiboresha, nitaboresha ukulima. Sasa hawa wananchi waangalie sera zao viongozi wote. Wasithamini kupewa 500. Kwa sababu hapa watu wamefanya mistake, wamefanya makosa kwa kuuza ule utu wao, zile kura zao. Hata ukipewa 20,000 shekhe wewe, kule ile pesa maana sasa amekupatia. Lakini shekhe wewe angalia sera za hawa watu. Maanake hawa watu kama wanaishi hapo unawajua wewe.
Wewe usiangalie huyu ni jamaa yangu, familia yangu.
Haya maneno kwa sababu kwa huyu dada yangu, huyu rafiki yangu, huyu na swali naye, huyu bana mimi ni rafiki yangu wa karibu, tutafanya makosa. Lakini tuangalie sera za huyu mtu na alafu pia historia yake huko nyuma iko vipi. Maana kuna mtu alikuwa na tabia mbaya, lakini akiingia kwenye siasa tayari wanakuwa wajua hafai huyu.
Kweli.
Yale alikuwa nayo huku shekhe atapeleka kule.
Kweli.
Sasa zile sera zitawaambia kwamba huyu mtu yafaa. Mfano ukitaja afya, shule, mambo ya elimu haya shekhe, ukulima, maji, umeme, vitu vingi. Na kama mimi nitafanya baada ya miaka 2 mimi nitakuwa nishamaliza haya maneno ama nitakuwa nimefanya nusu yake. Huyu mtu shekhe mkimchagua mkimaliza, sikia mtu ana sera zake, lakini mkimwona kwamba huyu zafaa, mpigieni kura nyinyi. Mkishampigia kura, si ameahidi miaka 2 atakuwa amefanya nusu ama zote. Na kama hajakamilisha shekhe mwamfuata. Ujumbe unaenda kwake.
Mbona hujatekeleza shekhe?
Mbona hujatekeleza wewe? Ulituahidi kwamba hiki na hiki hiki utatekeleza baada ya muda fulani, miaka 2. Mbona bado bwana? Ah, mimi hivi na hivi. Bwana atakupatia warning. Uchaguzi unaokuja, maanake hapa kwetu hakuna ile sheria kwamba mtu baada ya miaka 2 kama aonekana kwamba
hafuatiliwi,
hafanyi. Wajua kuna sheria kwamba mtu kama atekeleze ile sera yake ndani ya miaka 2 na ile wakati ameahidi, kuna haki kwamba sasa kuwe na uchaguzi mwingine mdogo.
Mwingine.
Lakini sheria hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo tunakwenda pale kwamba sasa wewe tukwambia bwana, miaka 2 imeisha na hujatekeleza, tukwambia uchaguzi unaokuja mwingine bwana, hatukutaki bwana, hutufai wewe.
Unajua Shekhe Makoroma, kuna kitu ambacho kwamba hapa kwetu kimepungua, sijui ni wananchi wala ni uongozi. Unaona, hii tunayotoa ni civic education.
Naam.
Na wewe utakuwa adui mkubwa wa viongozi ukionekana unatoa civic education ya uongozi.
Kweli.
Yaani watu kuwafundisha uongozi nini, haki zenu nini. Wewe unajua kuna watu hapa, mfano muulize kiongozi wako fulani nani, pia hamjui.
Wako.
Ni miaka inamalizika 5.
Kweli.
Lakini mfano umuulize wewe MCA wako nani wewe? Hamjui.
Seneta wako ni nani?
Seneta wako nani?
Hamjui.
Hamjui. Mbunge wako nani wewe? Hamjui.
Wajua kwa nini?
Ehe.
Kwa sababu wa viongozi hao ndio tunasema sasa wale wa kuchagua wenyewe, self style. Ukishampatia kura basi ushampatia kazi. Simu hashiki. Ukimwona mazishini ama harusi ya watu watajika tena, utamwona pale, na akimaliza pia pale atakimbia pale pale.
Watu tajika, Kimbia.
Na naye pia wajua akimbia kwa sababu gani? Ataombwa.
Sasa ndio nikasema watu wafundishwe civic education. Watu wanafikiria kiongozi ni yule ambao kwamba watu watarauka kwake asubuhi waende wakanywe chai au wafate pesa.
Makosa amufate pesa, Makosa yale.
Sasa imefikia wakati viongozi wametuzoea hii basari pia, ambao kwamba basari ni haki ya mwananchi ya kusomeshea mwanafunzi wake.
Kweli.
Inatoka kwenye serikali, si pesa za mtu. Unajua imefikia wakati basari yafanywa siasa.
Ukweli. Ambapo ni makosa, ambapo ile ni pesa ya umma.
Yafanywa kampeni. Basari ilikuwa iende shule ikamsubiri mwanafunzi shule.
Moja kwa moja, naam.
Jina lake lajulikana, admission number yake yajulikana, lakini wazazi wanakusanywa mahali wapokee basari za watoto wao.
Ni makosa. Tena napanga line, shekhe.
Wanaifanya siasa. Anapanga laini. Mzazi Baada ya alfajiri.
Tena naambiwa urauke baada ya alfajiri, shekhe, ushaswali. Ukifika hapo waondoka wakati wa magharibi. Wajua ni mateso ya hali gani, shekhe?
Basari inafanywa kampeni ambapo kwamba ni haki ya mwananchi.
Tena inatangazwa kwenye simu, shekhe, kwenye mitandao.
Kwenye mitandao. Siku fulani kutakuwa na basari.
Siku fulani bwana kutakuwa na basari mahali fulani.
Watu wapatikane pale.
Watu waende pale kuanzia asubuhi. Tena atakaye kutoa anatajwa mheshimiwa fulani.
Mheshimiwa fulani.
Mheshimiwa vipi, shekhe? Maanake kusema neno mheshimiwa huyu, kwa nini neno mheshimiwa wakati huyu?
Kwa nini ameitoa yeye na inatoka kwenye serikali? Si ni ule mfuko wa serikali
Moja kwa moja. Sasa ile pesa baada ya kwamba mtu akadilalike pale, ile pesa sasa serikali kuu ndio sheria tu. Hii sheria ni kwamba pesa inaenda shule moja kwa moja, shekhe.